Watu wa duniani wana shida kweli yani. Naamua kumsaidia mtu, nampa kolabo, nampa gari, lakini anaenda kunikutanisha na watu wa ajabu. Ah, dunia bana, shida tu.
Ah, bosi. Vipi?
Naam.
Heshima yako kiongozi.
Sana fresh.
Mbona unaongea peke yako bosi, kulikoni?
Hamna bana, kuna kitu nafikiria hapa.
Ndio.
Unajua yule mzee Kingwendu yule.
K.
Si, nimempa gari majuzi hapa, tukafanya naye kolabo. Lakini mwanangu kanikutanisha mwanangu na Kilandage. Umesikia?
Mimi nikwambia Mondi.
Na isitoshe kaja kwangu nimepumzika hivi.
Blaza, mimi nikwambia, yaani huu msaada unavyozidi kutoa msaada utakuja kutoa msaada ambao wa kujiteketeza. Angalia Konde nani, Konde umemsaidia sasa hivi anakupiga vita kila siku.
Afu dogo mwenyewe anadharau yule mwanangu, mimi nimemtoa mbali yule.
Kwani
Yaani nimemtoa mbali mwanangu yule jamaa dogo nimemtoa mbali mimi.
yaani ukisikia sijui nani Mondi, sijui Simba Mondi, hao watoto wake unaowasikia sijui Rayvanny, Mbosso.
Sasa hivi mimi natukanwa, mimi natukanwa, mimi na
Basi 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 basi. Ukitaka kunani, ukitaka kumweza yule mzee K, chukua hiyo vitu. Nzuri. Yaani ukitaka kumweza hakurudii tena, atakuheshimu. Na itakuwa mfano kwa sababu msaada wewe ni mtu wa kujitoa ujue Mondi. Unajitoa kwa vitu vingi kwa watu wengi.
nasaidia watu wengi, si lazima nitangaze, nasaidia watu wengi sana.
Sina kujua. Juzi kaja nani mama mmoja ulikuwa umeenda si kule nje kule. Nampa bajaji bure. Umetoa bajaji free. Sikiliza, unataka kumweza mzee? Unataka kumweza mzee? Mimi nakuheshimu cha kwanza kabisa. Wewe ndio mtu wangu wa muhimu katika hii Afrika, wewe ndio nakutegemea. Micha wako. Si unanisikiliza? Micha wako. Huyu mzee ukitaka kumweza, si umempa gari? Chukua gari, mziki yake kapuni. Gari nipatie hata mimi. Mimi sina gari. Micha wako sina gari, lakini nampa Kingwendu gari. Nipe hata mimi, angalia sasa anakutanisha na Kilandage. Maana yake nini? Mwisho wa siku Kilandage ndo anafuta ganja. Sio akupiga pastor.
Ila umeongea kitu eh?
Yaani ile gari mnyang'anyi nipatie mimi. Issue muhimu, nipe gari mimi. Acha naye mzee. Mtu anampa msaada, mwisho wa siku anakufanya mambo kama haya. Anakuletea nani nyadu, anakuletea nyaduno nyumbani kwako.
Ila mwanangu wewe, ndio maana nakubali sana. Oh, yaani waga unakaa unafikiria point tu kila siku.
Yaani kila siku pointi tu, pointi tu. Si kwa sababu yako wewe.
Ya mwanangu twende.
Twende.
Hivi gari siko tayari pale?
Yaani ukisikia gari kila siku na kisha saa 12 naangalia gari iko salama, iko jema. Si gari yako, gari yako.
Basi tuweza kwenda, twende, haina shida.
Kwa nani, kwa K?
Ila kwake mwanangu mimi tena sipajui. Si unajua si wapi mabondeni wapi sipajui.
Wewe umesahau kazi yangu leo. Kazi yangu chawa, kwa Kingwendu napafahamu, twende.
Unapajua vizuri?
Sasa je, twende bwana.
Twende basi. Ila mwanadamu bana.
Swali. Lazima ukishafunga wewe una swali. Funga na swala. So unafunga afu unakwepa kuswali. Swala ni muhimu. Habari ndio hiyo. Funga na kuswali na kufunga na kuswali ndio kama ile. Jamani. Ah, mwanangu Mondi, Chibu boy mwanangu. Ah, mwanangu, karibu karibu karibu.
Ah, mzee za siku nyingi.
Njema sana mzee wangu. Baba umeniheshimisha.
Yeah.
Ah, umeniheshimisha sana mwanangu lile Prado lile. Mpaka leo watu mikono wapo kiona na Prado. East Africa nzima. Kingo tukapewa Prado na Diamond. Bwana hongera sana mwanangu.
Asante.
Za nyumbani mwanangu.
Salama.
Za shughuli mwanangu.
Heshima yako mzee.
Marhaba mwanangu. Habari za. Huyu chawa wako. Huyu ndo chawa. Maana zamani ndio baba ndio.
Sasa mzee, bana mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Inshallah inshallah karibu.
Yaani kuna kitu ambacho mimi kinanikera na kinanikwaza ndani ya nafsi yangu.
Mwanangu pole sana. Mimi ndo baba yako, nitatatua kila kitu mwanangu.
Nikasema hapana, siwezi kukaa nalo rohoni, lazima nije nikwambie.
Ni kweli baba. Karibu sana.
Mzee bana, siku ile Kitu ulichokifanya mimi sijapenda.
Lini tena?
Mimi nilikuwa nimepumzika na kula raha
Ndiyo baba.
na kazangu ndani, ukaja mzee ukanigongea, nikaja ukaniletea jamani kila ndage.
Ah, hiyo baba ni kweli ile siku.
Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa. Hivi wewe hujui kabisa Konde Boy ni adui wetu sisi?
Ndio.
Tuna vita gani na Konde Boy? Unamleta nyumbani kweli?
Ni kweli najua mna vita kubwa sana hasa mwanangu. Sasa ile vita ile mimi sikuipenda.
Una namba, una namba?
Namba zake ninazo.
Kwa nini hujampigia?
Ni surprise kwa sababu ningempigia kuna mawili, kuna kukataa na kukubali.
Basi. Bosi endelea.
Naona baba.
Kwa ajili ya kitu ulichokifanya mzee wangu, mimi yani sijapenda kabisa.
Pole sana.
Ungenipigia simu, ungeniambia kwani namba yangu una?
Namba mimi ninayo baba.
Ungeniambia mzee, kuna issue 1 2 3, ulituambia sawa, ulikuja na lengo lako nzuri la kutupatanisha. Umeelewa?
Ndio, ndio.
Lakini yule pale ni adui yangu, siwezi kupatana naye wala siwezi kumuelewa hata kidogo, sababu akienda kila sehemu, kila kona ananitukana mimi, ananidharau mimi, ananitukana mimi.
Yule kijana kweli so, yani yule kijana wa
Mpaka kuna nyimbo fulani alimbaga ushamba, anaambia mimi mshamba.
hivi.
Eti demu likila jamaa likila demu mpaka litangaze. Mimi kila demu natangaza.
Sasa baba, mimi naomba unisamehe.
Hapana mzee.
Sawa, umesikia mzee wangu? Nisikize basi Mondi. Si mbaya. Chibu, huu mwezi wa Ramadhani. Usiwe na hasira, nisikize vizuri Mondi. Ni hivi, mimi nimefanya vile kwa sababu sisi wote ni wamoja wa Tanzania.
Unajua mzee, mimi nakuheshimu sana mzee.
Ndio baba. Sana sana sana.
Umeelewa? Yaani kuna mtu ambaye unakuwa unamsaidia mtu, anakuwa anakutangaza kila kona, ukienda kule ananitukana mimi.
Konde huyo.
Yaani bila mimi yule angenyanyuka kimziki.
Ni kweli.
Mimi nimemsaidia, nimemsupport yule.
Sana sana.
Nimemtoa kwao kwa Mtwara Nyamkunya kule.
Ndio.
Mzee alikuwa anakuja hapa anatoka Funza.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Nikamnyanyua, nikamfundisha mziki.
Kweli nimekukosea, kweli kweli nimekukosea. Naomba unisamehe bure. Mimi nimefanya vile Mondi kitu kimoja. Kwa sababu gani? Sisi wa Tanzania ni peace and love. Tunapendana, au sio bwana? Sisi ni mabantu, lazima tupendana, si ndio bwana?
Sasa mzee, siku ile ulivyokuja pale, unajua mzee mimi na bundukizi mbili.
Ndio babangu. Ndio baba.
Na moja ya salesa na nyingine ambayo ina mlio.
Aje.
Kwa pale ningeamua kumshuti hapo nampiga na muua. Singepata shida mzee.
Baba, ningekuwa na shida kubwa sana. Yaani
Ungekamatwa, ungefungwa, polisi haiangalii.
baba, sasa ningekuwa na nya debe Segerea hivi. Ndio maana nikakuomba samani.
Sasa kwa ulichokifanya mzee wangu, mimi siwezi kusamehe.
Ndio baba.
Nimeamua kuanzia sasa hivi. Kuanzia sasa hivi.
Ndio mzee wangu.
Collab ambayo tulifanya mimi na wewe nyimbo iko studio na nitaka nikaisambaze, sisambazi popote.
Usifanye hivyo. Mondi.
Sisambazi nyimbo popote na nataka niifanye kesho. Na kuanzia sasa hivi.
Mondi.
Gari liko wapi?
Gari tena nimeipaki.
Niambie kwanza gari liko wapi?
Gari imepaki.
Umepaki gari hapo nje?
Iko hapo nje hapo.
Sawa, naomba fungua gari.
Baba, imekuwa hayo tena Mondi?
Naomba fungua gari.
Baba, si nimekuomba samani unisamee bure babangu.
Wewe mzee sikia. Umeambiwa tunaomba ufunguo wa gari.
Wewe chawa nini nakuhusu wewe chawa vipi na wewe?
Baba chukua ufunguo.
Huu vipi umbeombea tu?
Muda unaenda mzee, muda unaenda. Maana nikipiga
Wakati tunapeana gari wewe ulikuwepo.
Toa ufunguo.
Mwenyezi Mungu nisamee.
watu wanadamu sijui wakoje jamani. Uwasaidieje wanadamu? Nimeamua kunyanyua, nimekusaidia kwa kila aina yote.
Utaka upewe.
Mungu mpe moyo wa subira Chibu boy, Chibu.
Hauna shukrani kweli? Hapana. Hapana.
Mzee, leta ufunguo.
Baba, mwezi wa Ramadhani huu.
Naomba fungua gari niondoke.
Kwa hiyo unanyang'anya gari yako.
Oya, muda unaenda. Muda unaenda ujue.
Mzee sikia. Mzee naomba ufunguo.
Basi isiwe shida.
Tunaomba ufunguo.
Isiwe shida.
Tunaomba ufunguo.
Baba, isiwe shida. Baba, funga yako hela mzee wangu.
Tusimuondoshe ibilishi hapo. Achukue.
Baba, baba.
Na kuanzia sasa hivi, kuanzia leo, hata simu yangu usinipigie tena wala usinitafute.
Basi, basi, basi.
Mondi.
Maana mzee, mimi nilikuwa nakuheshimu sana.
Mondi.
Mzee, mimi nilikuwa nakukubali sana. Lakini ulichokifanya basi tu, basi tu, basi.
Si nimekuomba samani Mondi.
Sisi tunaondoka.
Mzee, wewe. Kuwa na adabu.
Wewe chawa nawe.
Kuwa na adabu.
Chawa hili. Lione kwanza. Hili ndio nimemshawishi mpaka Mondi aninyang'anye gari huyo. Una sura mbaya. Lione kwanza miwani kaa kobe. Jamani mwe. Mwenyezi Mungu. Nisamehe bure. Mtoto amenipa gari vizuri akanyang'anya gari. Kuwapatanisha tu imekuwa shida. Jamani mwe. Mungu nisamehe. Anyway, poa. Kwani mimi nimezaliwa na gari? Mimi sijazaliwa na gari. Anyway, chukua gari lako. Gari lenyewe kama linakula mafuta kama nini? Liakuya kuchenji. Wewe mweu nini? Chukua gari lako. Mimi sijazaliwa na gari. Alafu ule mpambe ule miwani kaa kobe yule nuksi yule. Yule ndo alomshawishi aje kuchukua gari yake yule. Anyway, yote maisha tu.